Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunayatazama mambo mbalimbali yaliyomo katika Biblia, na hasa tuko katika kumfuatilia Yusufu ambaye katika kipindi kilichopita tumemwona tayari ameshafanywa kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri na kupewa mamlaka yote na Farao. Sasa tupige hatua kabisa mbele tuone kitu gani kingine kimetokea. Basi Mwanzo sura ya 42, Mwanzo sura ya 42. Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, nimesikia kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula, tupate kuishi wala tusife. Basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka. Walakini Benjamini ndugu wa Yusufu, Yakobo hakumpeleka pamoja na ndugu zake, maana alisema mabaya yasimpate. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwa waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona nduguze, akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, akawaambia, wapelekeni wapelelezi ninyi, mmekuja ili muone utupu wa nchi. Wakamwambia, hasha bwana, watumwa wako tumekuja ili tununue chakula. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV na wa kipindi chetu cha mkate wa leo, bila shaka unafuatilia mambo haya, na mimi nikusihi ufuatilie, maana utajifunza mambo mbalimbali ya kufaa. Kama nilivyokuambia, Yusufu tayari ameshafanywa kuwa waziri mkuu katika kipindi kilichopita, na baadaye kukaja na neema ya chakula kwa miaka 7 katika nchi ya Misri, na baadaye ikaja miaka 7 mingine yenye njaa. Njaa hii ilikumba dunia ya wakati ule mpaka Kanaani, nao wakapatwa na shida hii. Ikawa baadaye baba yao akawatuma vijana wake kwenda Misri kununua chakula. Basi wakaenda kununua chakula. Walipofika Misri wakakutana na Yusufu, wala wasimtambue, bali yeye akawatambua. Baadaye Yusufu akajifanya kama hajawatambua wala hawafahamu, akaanza kuongea nao kwa maneno makali. Akamwambia, ninyi ni wapelelezi, nyinyi mmekuja kutuangalia huku na sisi nchi yetu, ili muone utupu wa nchi hii. Nyinyi ni wapelelezi, mtabainika kwa njia hii. Aishivyo Farao, hamtoki hapa asipokuja huyo ndugu yenu mdogo. Baadaye utasoma sura hii yote utaona maana yake. Aliwaambia kwamba ninyi mko wangapi, wakataja. Akasema, wakamtaja na mdogo wao Benjamin kwamba tumemwacha na baba yake kule nyumbani. Baba yake amesema yeye asije huku, asije akapatwa na mabaya. Akasema hapana, ninyi ni waongo. Sasa nawaambia, msipokuja na huyo mdogo wenu mdogo hamtapata chochote hapa. Kwanza ninyi ni wapelelezi, sio watu wema nyie, nimewagundua. Kwa hiyo akaanza kusema nao kwa maneno makali, lengo tu baadaye huko utaona kilichokuja kutokea. Lakini jambo muhimu hapa ninachotaka kusema na wewe ni kwamba Waisraeli, watoto wake mzee Israeli amewatuma Misri kwenda kununua chakula, wanakutana na ndugu yao. Baadaye Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizokuwa akiota wakati ule. Akasema, si hawa jamaa ndio waliyeniuza huku, wamekuja kufanya nini huku? Akazikumbuka zile ndoto alizoota kwamba siku moja yeye atakuwa mkubwa, wao hawasitake kuamini.
Akazikumbuka zile ndoto alizoota. Sasa Yusufu akajifanya mgeni kabisa, yaani maana yake mtu asiyejulikana na wao, na wala wao hawakumtambua Yusufu. Jambo gani muhimu hapa katika habari hii? Habari hii ni kwamba Yusufu tayari ameshakuwa mtu mkubwa katika Misri kama mpango wa Mungu ulivyo kwake. Na Israeli baba yao kule Kanaani kumekuwa na njaa na watuma wakalete chakula Misri. Wanakutana ghafla na Yusufu asimtambue. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Unaweza ukamtendea mtu mabaya, kesho ukamkuta ameketi katika ofisi fulani, halafu usimtambue. Yeye akakutambua. Nini kitakutokea? Ama ghafla ukamtambua na wewe kwamba huyu ndiye niliyemtendea mabaya. Je, nini kitakutokea katika moyo wako? Ni huzuni na aibu na wasiwasi mwingi utakuingia. Ndugu mpendwa, si jambo jema kumtendea mtu mabaya, hasa mtu ambaye hujui kesho atakuwa nani. Usimtendee mabaya mtu ambaye hujui kesho atakuwa nani. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Mimi naamini uko pamoja nami na ya kwamba tutaendelea fuatana nami katika mambo haya, na wewe ukifuatana nami utabarikiwa. Yusufu anasema ninyi ni wapelelezi, mmekuja kuipeleleza nchi yetu muone utupu uliomo katika nchi hii. Mnajifanya nyinyi ni watu wema, kumbe nyie sio. Ndicho kitakachokutokea utakapokutana na mtu ambaye ulimtenda mabaya. Atakapoanza kukusema haya, zitakushika aibu na mashaka na kudharaulika kutakushika. Usifanye mabaya na mtu ambaye hujui kesho atakuwa nani. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Usitende mabaya, tenda mema kwa watu wote, maana hujui kesho itakuwaje. Amen.